Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, ni kuibia tu siri leo. Niko na wadhamini wangu hawa Nexus TV, wameweza kunifanya niweze kuchekelea vizuri kabisa, na wamesema wanaimarisha ulinzi wangu niweze kuchekelea vizuri kabisa, na niko live bila chenga, na kama unavyoweza kuona tuko na bwana mkubwa hapa anauza miwani na tunataka tumuhoji miwani anayouza ni bei gani bei gani, na tujue bei zake pamoja na kazi iliyopo. Bwana mkubwa, mambo vipi?
Ni safi, freshi tu.
Shwari. Naona biashara zinaendelea.
Amini kwamba
Biashara ngumu au nyepesi?
biashara sio ngumu wala sio nyepesi, sio ngumu sana wala sio nyepesi.
Sio ngumu sana. Kwa kawaida kwa siku unaweza ukapiga shilingi ngapi kwa kiwango chako wewe?
Kwa kazi yangu hii hapa kwa siku na uwezo wa kuuza hata 50,000, 60,000 kwa siku au 70, 80, naweza nikapata kwa hapa bichi.
Kwa siku? Na hii biashara yako ni umejiajiri mwenyewe au kuna bosi?
Nimejiajiri mwenyewe.
Umejiajiri mwenyewe.
Mimi sipendagi kuajiriwa.
Upende kuajiriwa?
Amini kwamba
Umeona mtazamaji, huyu bwana mkubwa amesema hii mali sio ya kwake, na amesema hii mali sio ya kwake, na amesema kwamba kuna mtu tu ambaye alikuwa amesinzia akaweza kumuibia usiku, alivyomuibia, kwa hiyo akaendelea kufanya biashara. Na bwana mkubwa, miwani unauza bei gani bei gani?
7,000, zipo za 7,000, zipo za 10,000, zipo za 5,000, za 10,000 kama
Kwa mfano kama 10,000 uko wapi hapa? Ah, huu ndo 10,000.
hii 10,000 ya mwisho.
10,000.
Ya
Umeona mtazamaji, bwana mkubwa amesema hii miwani 1000 moja kwa sababu imeshuka bei, vioo vyake anavijua yeye anakovipata. Huyu bwana mkubwa amesema anajua yeye anakovipata, anakojumua huko ni shilingi 500 500, na ndio maana ameweza kuuza bei ndogo namna hiyo. Nataka tumuhoje hapa tujue kwa nini anauza bei ndogo hiyo na aoni kama anaikosea serikali. Bwana mkubwa, kwa nini miwani bei imeshuka bei hivyo? Anachekelea bwana mkubwa, anachekelea huyu bwana, anachekelea, ni mshenzi mshenzi huyu bwana, anachekelea na amefurahi kwa fedheha anayoifanya, amefurahi kabisa vizuri kabisa, na anauza miwani bei ndogo kabisa. Umeona anavyocheka kwa sababu anajua hii miwani, anajua yeye anakoitoa. Bwana mkubwa, unakojumua wewe ni bei gani?
ninaponunulia zipo nyingine zinauzwa 3,000, zipo nyingine 2,000, zipo nyingine 5,000, zipo nyingine 8,000, yaani bei tofauti tofauti, 10,000, 15,000, zipo mpaka za 60,000 bei ya jumla.
Umeona bwana mkubwa amesema kuna sehemu tu ambapo ameamwaga huko, anaenda kuyazoa huko, anayazoa huko, anaanza kuja kuuza huku. Na bwana mkubwa, uoga unayazoa wapi?
Nanunuliaga Kariakoo.
Kariakoo.
Ya.
Umeona amesema ukifika pale Kariakoo kuna mahali anapopajua yeye, ukifika pale kuna duka tu ambalo liko wazi, ukifika pale unayachukua tu unakuja kuuza huku, na huogopi bwana mkubwa kuuza vitu ambavyo vitu vya wizi, huogopi kuuza vitu vya wizi?
Hamna, sio vya wizi. Ni vya nani? Ni vya hivi, sio vya wizi, ni vya ya.
Sio vya wizi. Haki ya Mungu.
Amini kwamba
Umeona amesema ni vya wizi, ameweza kuthibitisha na amethibitisha vizuri kabisa, na amechekelea, amesema vitu hivi ni vya wizi, na hili hapa alilobeba hili ni la wizi, na miwani yote hii ni ya wizi. Hii miwani kazi yake nini? Inasaidia macho au inasaidia nini?
za vumbi, upepo, jua, ya vumbi, upepo, jua
Na unaweza ukatuaminisha kwamba ni imara kweli, ukivaa hii hata upepo ukipuliza ina nini?
haumii, ila sio vya wizi, ni vya haki yangu.
Vya kwako.
Yap.
Haki yako.
Yap.
Umeona amesema vilikuwa polisi, alienda kuviiba. Mtazamaji, ni kuibia tu siri, huyu bwana mkubwa ni anajiamini kweli kweli. Hii miwani alienda kwa kituo cha polisi, mtu alikuwa amekamatwa akawekwa pale, yeye akaenda kuviiba. Unaweza ukaona kwamba ni jasiri kiasi gani huyu bwana mkubwa. Na hii miwani ni kuibia tu siri. Hii miwani kuna mingine ametegesha tu hapo, kioo chake ukigusa tu kioo kinadondoka. Bwana mkubwa, kwa nini unategesha tegesha miwani, unakuwa unauza miwani mibovu?
Hamna, sijategesha. Sio mbovu hizi, zote za ukweli kabisa.
Sio mbovu? Kwa unaweza kuniruhusu mmoja nijaribu hapa?
Special kwa ajili ya vumbi. Yap.
Nijaribu mmoja tuone kama utadondoka.
Jaribu, hamna.
Umeona mtazamaji, kwa hiyo naikusanyia ripoti, naikusanyia hii ripoti ya serikali live bila chenga, na kingine ni kuibia tu siri. Tunaenda kujaribu tuangalie, mimi miwani ya wizi naijua na miwani iliyotegeshwa naijua. Kwa hiyo naenda kujaribisha hii hapa. Umeona mtazamaji, umeona fedheha hii huyu bwana mkubwa. Nimeweza kupendeza kidogo, lakini huyu bwana mkubwa, hii miwani ukiangalia tu hivi unajua kabisa ni ya wizi. Kama unavyoona ukiangalia tu hivi unajua kabisa hii miwani ni ya wizi. Na huyu bwana mkubwa kama unavyoweza kuona na yeye amechekelea hapa na ameweza kunyong'onyea, anajua kabisa kosa alilolifanya, serikali haiwezi kumsamehe. Bwana mkubwa, nimependeza sijapendeza?
Umependeza, lakini sio ya wizi, ya ukweli.
Ya ukweli, ya haki yangu hiyo.
Ya haki yako. Mtazamaji, umesikia anamsema ripota wa serikali kwamba sijapendeza, na anasema mimi ni hovyo hovyo. Unaweza ukaona namna gani ananikosea. Ehe, unaweza ukaona namna gani anaikosea serikali na anamkosea ripota wa serikali. Bwana mkubwa, neno la mwisho la kuambia kwanza, unaona unaiona hii TV? Unaiona hii TV?
Yep.
Ehe, kuanzia leo unazungumziaje Nexus TV kwanza? Unatuzungumziaje sisi? Kwanza unamzungumziaje mwandishi wa habari wa Nexus TV? Niko bomba au namna gani?
Uko bomba.
Na unaonaje Nexus TV umeshawahi kuiona mahali au ndo bado ndo mara ya kwanza?
Bado sijawahi kuiona mahali, ndio mara ya kwanza leo ndo
Na unadhani kuna vitu vingi vizuri vinakuja au namna gani? Yaani ukiangalia tu hii logo na tulivyojipata, si unaona gari hii gari bana dukani milioni 60. Unatuzungumziaje tumejipata au namna gani?
nimejipata.
Au sio?
Yeah, iko poa.
Sasa uogope hayo maneno unayosema, uogope kwa serikali hayo maneno unayosema.
Nexus TV iko poa. Iko poa kabisa.
Sasa mbona unakuwa tena unatutukana serikali, unatutukana tena unasema sisi ni washenzi, Nexus TV ni washenzi. Hivi huoni kama kuna vipindi vyote vya burudani na kila kitu kipo, alafu unakuwa unasema ni washenzi? Huoni kama unaikosea serikali?
Sio washenzi kabisa, sio washenzi.
Tuondoke na wewe kwenda serikalini?
Sio washenzi.
Sio washenzi.
Yeah.
Mtazamaji, tulikuwa na muuza miwani huyo. Hii miwani bwana ni ya wiziwizi, nimeivaa hii lakini ni hovyo hovyo, yani hovyo hovyo, inaumiza macho hii, na ukiangalia hivi maji kule unaona kama damu. Mtazamaji, nikuibia siri, ukiangalia maji kule ukivaa hii miwani unaona kama damu, na unaona yule Masai, namuona Masai yule simuoni vizuri. Umeona hii miwani haionyeshi vizuri, na bwana mkubwa bado anaiuza. Umeona bwana mkubwa naye amechekelea, amenipongeza ripota wa serikali, anauza kofia naye amechekelea vizuri kabisa. Umeona amejaa furaha kweli kweli, naye ni mfanya biashara na yeye. Umeona ameanza na yeye kuikosea serikali, ameanza na yeye kuikosea serikali. Unaona anacheka, wanajuana hawa jamaa. Anacheka, anacheka, umeona wanavyocheka. Bwana mkubwa, mambo vipi?
Babu, mambo poa mwanangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Zuberi Rashid.
Zubel Rashid.
Zuberi Rashid.
Zubel.
Eh.
Zubel Rashid.
Zuberi Rashid.
Umeona mtazamaji anasema anaitwa Rahma
Zuberi Rashid mjomba, mbona unabadilisha mambo? Naitwa Zuberi Rashid.
Zubel.
Zuberi Rashid, Zuberi Rashid.
Haya, umeona bwana mkubwa amesema anaitwa Zuberi. Zuberi huyo bwana mkubwa anauza kofia na nikuibie tu si.
Nyama, mambo mazuri kama haya hapa. Mambo mazuri kama haya hapa unapata kwa shilingi 10,000 tu.
Kwa shilingi 10,000.
Kwa shilingi 10,000. Mimi naitwa Mr. Kepu Coco Beach Zuberi.
Na kwa nini unauza kofia za wizi?
Kofia?
Kofia za wizi. Kwa nini unauza kofia za wizi? Na serikali wamenituma nije nikushike kwa sababu wewe na huyu ndugu yako mnauza miwani, ni mnauza vitu vya wizi, na kama unavyoweza kuona tupo hapa na mimi ni mwandishi wa habari wa Nexus TV na nimeweza kuwashika na huyu mwenzako kwa sasa hivi nyinyi inabidi tuongozane mimi na nyinyi kwenda serikalini kwa sababu mnauza vitu vya wizi, na huyu bwana mkubwa anauza miwani ambayo inaonyesha vibaya, ukiangalia maji kule unaona kama damu. Sasa umeona bwana. Sasa na wewe kwa nini unakuwa unaisumbua serikali halafu umekimbia mjini? Nimekufuatia mjini, umekimbia kule, unakuja huku, si unaona gari hili tumekufuata mpaka hapa tena bado unataka kutukimbia tena. Unaizungumziaje serikali hivyo?
Mimi siuzi kitu cha wizi brother.
Yeah?
Siuzi kitu cha wizi.
Umeona amesema anauza vitu vya wizi, amethibitisha.
Siuzi kitu cha wizi.
Hauzi kitu cha wizi?
Sasa wakati huu wa Mama Samia hapa kazi tu, kazi iendelee, unauzaje kitu cha wizi?
Umeona mtazamaji bado anaendelea kuthibitisha na anasema kwamba hizi kofia ukivaa kwanza zina kunguni, ukivaa hizi kofia zinaleta ukurutu, zinaleta mba, yani ni hovyo hovyo. Mtazamaji wa Nexus TV, kama unavyoweza kushuhudia bwana mkubwa ni anacheka, umeona anachekelea, anachekelea na anacheka mbele ya uongozi mzima. Unaona tumeweza kufika timu nzima ya Nexus hapa, lakini bwana mkubwa bado anacheka, anaicheka. Manake kwa nini unaicheka TV yetu ya Nexus?
Si cheki TV yenu, lakini naipongeza TV yenu, inafanya vizuri, watu wanaenjoy, watu wanacheka. Endeleeni kuangalia.
Hivi huwa unajisikiaje ukikaa nyumbani ukiangalia Nexus TV?
Najisikia vizuri kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza, hata kama mtu una hasira umeuziwa huku, lakini ukiangalia kitu kama hichi unatabasamu, unaenjoy, unasahau matatizo yaliyokupita nyuma yako.
Au Vipi? Bana, mimi nataka tunakupa ofa kama unavyoweza kuona tuko live kupitia Nexus TV na nakupa ofa utangaze biashara yako watu wakutafute sasa hivi. Mtaja namba yako hapa.
Namba yangu 06 53 45, oh sorry, 06
Umeona namba hiyo ni ya wizi na hiyo line aliyosajili ya wizi na ndio maana hajaikalili vizuri na yeye mwenyewe ni mwizi mwizi.
kwa mara ya pili.
Haya, sema.
Namba yangu ya biashara 06 54 45 68 29. Karibu Coco Beach. Naitwa Zuberi Rashid Yusuf almaarufu biashara ni matangazo na matangazo biashara. Kofia kama hii utaipata kwa shilingi 10,000. Karibu sana, niko Coco Beach mpeke yangu. Ukija uliza Mr. Cape.
Sasa mimi wewe nimetokea kukupenda, nataka kesho uje ofisini kwetu Nexus pale tuweze kukutangazia biashara yako kwenye TV live. Umelipokeaje hili?
Kwangu mimi nashukuru kwa sababu umeona umuhimu wangu kwako wewe, na mimi nashukuru ukinitangazia biashara yangu. Nilikuwa nauza kofia 5, mwisho wa siku nitauza kofia 10, na Mungu atawabariki inshallah.
Sasa
Nikifanikiwa na mimi nitawasaidia watu ambao wana matatizo zaidi yako.
tulikuwa tunamsikiliza Rahma huyo anauza
Sio Rahma bwana, Zuberi bwana.
Zuberi.
Zuberi sio Rahma. Zuberi Zedi, Zuberi Rahma emu na Zuberi wapi na wapi baba?
Bwana mkubwa anaendelea kuthibitisha, anasema uovu anaofanya hawezi kuanza, hawezi kuacha leo na hawezi kuacha leo kuuza kofia za wizi. Kwa hiyo mtazamaji wa Nexus TV, moja kwa moja tulikuwa tunaripoti matukio ya live bila chenga kutoka maeneo haya. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia. Bana, karibu sana ofisini kwetu ndugu yangu.
Bana, mambo super.
Au sio?
Endelea kutazama TV hii. Ni TV ambayo inakupa burudani muda wote, TV ambayo inakutolea mawazo ambayo yanakuzunguka. Ukiangalia utacheka, utaenjoy, utasahau matatizo. Endelea kwa support kama mimi wao wanavyonisapoti.
Bana, kweli na shukrani sana.
Unyama mwingi, tuendelee kutafuta maokoto.
Au sio? Kuna jamaa wa miwani bado yuko hapa, bado sijamuelewa anataka kuiba kwenye hili gari au vipi, kwa sababu bwana mkubwa, hem taja namba yako haraka haraka twende hapo.
Namba yangu bwana, namba yangu kwa kweli mimi sijui kwa kichwa. Hii hapa 07
Haya, hii hapa, si hapa. Bwana mkubwa anauza miwani na ameweza kutuomba sisi kama Nexus TV tuweze kumshika mkono, na sisi kama Nexus TV tunawashika mkono wafanyabiashara wote ili tuweze kufika mbali zaidi. Na kama ripota Nexus TV tunazidi kuweza kuwashika mkono wafanyabiashara wote ili waweze kufika mbali zaidi. Ni mtazamaji, na kusomea namba ya huyu mfanyabiashara ambaye ni 0768233368.
7
Na ukisikia hii namba vizuri kabisa unajua hii line ya wizi na inatumika sana kwenye utapeli na ameitumia kwenye matukio mengi tu. Sio wizi.
hizi bwana.
Bana, tunashukuru sana bwana.
Ya nani, asante.
Hebu wapungie watu wanaokuangalia kule kwenye Nexus. Wale wanakuangalia kule.
Haya bwana, mi nauza miwani bei poa kabisa.
Wakupigie kwenye hiyo namba.
Mkitaka miwani nipigieni kwenye hiyo namba. Mi niko Coco Beach, ninauza bei safi kabisa ambayo sio ya dhuluma, kwa bei poa kabisa.
Bana, nakushukuru sana.
Teni kwa namba hiyo hapo.
Nashukuru sana. Hapo, shika.
Poa mwanangu, pamoja sana.
Da.